Sawa, maana naona mumeo naye amekuja shambani. Mkaangalia.
Haya, sawa. Dadangu usiende.
Siendi mimi.
Subiri, subiri hapa.
Sana. Mama, wamwona mwanangu huyu, na katika yote maza ujue sahii nishakuwa yani niko na mwana huyu. Sasa kwa hivyo nitampangia mambo yake inshallah, na lazima pia nijikaze kazi hivyo hivyo, yani nitafute hivyo hivyo hicho kibarua pia ndio hicho hicho kitakachotokezea mtoto pia apate pesa za shule, ama sivyo mamangu?
Ni hivyo baba, manake si unaona mimi mamako nimechoka.
Kweli mama,
Maisha yenyewe ndio hayo tunayoishi baba.
kabisa
Na mimi nashukuru kwa sababu Mungu amekujalia kupata huyu mtoto kijana.
kabisa kabisa,
Tuone venye Mungu atatutolea njia mwanangu, tutafute tafute ili upange mawili matatu.
na kweli mamangu, kweli haswa
Mimi mamako nimechoka, waweza tafuta pesa mwanangu, hata kama ni kununulia kiwanja au mnunulie. Maisha ni hivyo.
kweli mama,
Eh. Mimi nimeona hawa mabibi wawili unawaweza mwanangu, maanake sasa naona hakuna shida.
kuna shida mama, kwa sababu mimi napenda wote na sibagui wala sichagui. Kweli.
Samahani, si wakati kauli.
Naam,
Nasikia mazungumzo yenu
anaambia mke wangu.
ya viwanja.
Naam, naam,
Sasa mume wangu, una uhakika gani kwamba mtoto ni wako?
mtoto wangu uone hata rangi nywele kama babake vile.
Kwani watoto wangapi huko nje wazaliwa wafanana rangi na nywele, lakini si watoto wa mababa zao waliokuwa nao?
Jamani, mbona unaila hivi wewe eh? Yaani hivi huyu mtoto atakusema si wangu?
Mimi naona mtoto si wako mume wangu.
Huyu mtoto ni wangu. Una uhakika gani mtoto si wangu?
Huyo mkeo hujasikia sifa zake huko nje, ana sifa mbaya, mke wako ana sifa chafu kama nini?
Audhu billahi, wewe taratibu zako, alafu usiniletee mabalaa, mimi nakwambia. Hivi wewe una wivu mwenzako nini kajifungua?
Si wivu, lakini mtoto mume wangu si wako. Huyo mkeo mimi namshika kila siku huko akiwa na waume wengine wengine. Una uhakika gani kwamba mtoto ni wako?
Huyu mtoto ni wangu, alafu mke wangu taratibu, mimi nakwambia wewe, mimi najua una wivu kwa vile mwenzako anajifungua sasa, ushaanza kumea pembe hapa.
Mama, huu ni wivu mama. Mama, simuelezee mwanao angalau afunguke na masikio.
Ah, mama unielezee nini?
Wajua mwanangu, mimi nilikuwa bado na ile dukuduku,
Naam,
yale anayofanya huyu bibi yako ni makubwa.
Allahu akbar.
Huyu bibi aliingia hapa vizuri, lakini akabadilika.
Hmm?
Ninavyosikia kwamba nje ako na vijana wengine.
Mama,
Tena tele kabisa.
Sasa hata huwezi amini huyu mtoto ni wako mwanangu.
mama hapo urongo mama.
Alibadilika tabia huyu bibi yako mpaka mimi mwenyewe amenishinda, amenishinda.
Mama urongo hapo. Mama urongo, mimi siwezi kubaliana na nyinyi. Siwezi kubaliana na nyinyi kabisa. Huu ni mwanangu, huu ni mwanangu.
Huyo si mwanayo, huyo si mwanayo.
Huu mwanangu, vyovyote vitakavyokuwa, huu mwanangu.
Mimi hata mwenye ambaye aliniambia hiyo historia kuhusu bibi yako ni mtu hata wewe unamjua sana, na ndio ako na huyu.
Hapana, hiyo siwezi kubali. Siwezi kubali.
Basi sawa, tukate mzizi wa fitina. Kwa mtoto si akapimwe DNA.
Ani akapime mume wangu. Si unaona mwanamke mnafiki huyu.
Hakuna cha unafiki.
Yeye kashindwa kuzaa, kakuchukua wewe uniletea mwana asioshirikiana na wewe, tukamlea huyu mtoto wetu, yeye anza kuleta mambo ya fitina. Mambo gani unaoleta?
Yes, anasema si wako, basi tukapimwe.
Naam, nakubali mambo hayo. Itabidi twende tukapime DNA. Lakini hivyo hivyo mimi najua mwanangu huyu, mimi nakubali mke wangu, huwezi nidanganya jinsi unavyonipenda. Eh?
Hawa nipende huyu mwanzo wamjaza fitina mama, mpaka saa hii mama namuona yuenda kibadilika.
Hebu acha unafiki huko.
Mimi siwaingilii na ndoa yenu. Nimekwambia mwanangu, kama mimi ndio nilikuzaa, ninakwambia huyu si bibi, huyu si
Na
Ya, unasikia mama venye amebadilika.
bibi. Mimi mwenyewe haniheshimu.
Huyu mwanamke huyu hazai, sasa ni taabu tu akiniona mimi.
Oh, kwa hivyo mwanichukulia dhaifu kwa kuwa mimi si bado sijazaa. Si ati sizae, mimi nazaa, nasubiri wakati sahihi, mtoto wangu nitamweka wapi? Si ati sizai.
Sasa sema ajabu akawa amedunga shindano basi mume wangu.
tamchunguza zaidi. Mimi nawapenda nyote, sijakata. Na mamangu siwezi nikamkosea heshima, maana yeye ndo alinibeba miezi 9 tumboni na akanitoa. Siwezi mkosea heshima. Lakini mama, mimi hapo mmenielezea mwana, lakini haniingia akilini.
Huyu mke anavyonipenda, eh? Na mimi tulipenda na kitambo mpaka nikamleta kwa nyumba. Leo hii aje anigeuke, siamini.
Amekugeuka.